Katika somo la leo tunaanza na semina za uongozi, na safari hii nimekusudia kufundisha kitu ambacho kinaitwa ngazi tano za uongozi. Unaweza ukaliandika katika sura hiyo. Ni somo la uongozi limetolewa ndani ya kanisa hili, lakini linafaa kuapply popote ambapo pana kitu kinachoitwa mradi unaoendeshwa. Na mradi wetu sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, mradi mkubwa kabisa ni utume ambao tumeachiwa unaosema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini ukitaka kuupata kwa uzuri zaidi, lazima ujikite katika ujumbe makini wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema malaika watatu na maanisha wa kwanza, wa pili na watatu, lakini kwa sasa tunaweka mkazo zaidi katika malaika yule watatu. Kwa hiyo huo ndio mradi, na watekelezaji wa mradi ndani yake kuna washiriki, kuna viongozi ambao ni wazee wa kanisa, wakuu wa idara na wachungaji. Kwa hiyo semina hizi kama mtaamua kuzifuatilia, zinaweza zikakusaidia kupiga hatua fulani, kwa sababu zina tekniki ya kiongozi, namna ya kwenda na watu wote walioko katika himaya yake ya kazi. Na ndio maana nimesema unaweza ukaiapply katika maeneo mengine yote, lakini kanisani zaidi, kwa sababu ni document inayopatikana kanisani. Nitazungumzia wiki nzima kitabu kinachoitwa You Want to Be a Leader. Kitabu hiki ambacho kinauliza swali hili: je, unataka kuwa kiongozi? Na kama unataka kuwa kiongozi, ukifuatilia utapata vitu vya kukusaidia. Na mwisho wa siku tutagundua wote tunaweza tusiwe viongozi wakubwa, lakini tunaweza kuwa viongozi bora. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Hatuwezi kuwa viongozi wakubwa wote, japo unaweza ufikie, lakini wote tunaweza kuwa viongozi bora. Kitabu hiki ambacho nakizungumzia katika siku ya leo kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Robert Pearson, Robert H. Pearson. Yeye ni Mwadventista, na ukiingia katika archives za kanisa la Waadventista wa Sabato utakutana na kitu kinaitwa Adventist Illustrations and Stories. Utakutana na hicho kitabu ambacho kinasema You Want to Be a Leader. Katika kitabu hicho nimevutiwa na sura moja ambayo ni sura inayosema 5 Levels of Leadership, ngazi tano za uongozi. Na hapo ndipo nitakapotulia kwa muda wa wiki nzima. Siri ya kwanza ni kujitahidi kuwa kiongozi asiyekata tamaa, asiyechoka, asiyekwazika. Hizo sifa ukiwa nazo, jitahidi kwamba uachane nazo, ili kwamba uwe mvumilivu, uweze kuendana na kila hali itakayotokea katika uongozi wako. Sasa leo, siku ya leo, niombe timekeeper atanigongea kengele dakika 10 kabla ya kumaliza kipindi, ili niweze kuwind up na kutafuta mrejesho kutoka kwa wasikilizaji. Katika siku ya leo nitazungumzia ngazi ya kwanza, level 1, ngazi ya kwanza ya uongozi, ambayo kila kiongozi lazima apitie ngazi hiyo. Kila kiongozi lazima apitie ngazi hiyo. Ngazi ya kwanza ya kiongozi inaitwa nafasi, wadhifa. Hebu andika wadhifa. Kwa Kiingereza Wametumia neno position, wadhifa. Mzee wa kanisa ule ni wadhifa, mchungaji, ila uchungaji ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wenyewe ni wito. Akianza kuitwa kwa ngazi za juu sasa, hizo nyingine, ukurugenzi, upresidenti na vitu vingine, hizo ni nyadhifa hizo. Sawa eh? Sasa nikumbuka nimesema hata kama una kampuni binafsi, hata kama una biashara, chochote unachokifanya kikihusisha watu ambao unafanya kazi nao, hii itakusaidia sana. Sasa sikiliza hii hapa. Level 1, wadhifa. Hii ndio position ya kwanza ya uongozi. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, ninatamani uelewe kitu hiki hapa. Unapochaguliwa kuwa kiongozi, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mkuu wa idara, umepewa wadhifa, umeteuliwa. Kwa maana kuna aina kuu mbili za kuteuliwa. Ndio maana hata tunapofanya uchaguzi, hizi chaguzi za kiserikali hizi, tunafanya uchaguzi, akishaapishwa tu, hapo katikati utasikia rais mteule wa Bwana Yesu asifiwe. Rais mteule wa wapi? Wa Tanzania kwa mfano. Lakini pia rais mteule anapokuwa madarakani, utasikia watu wanasema waziri mkuu, mkuu wa mkoa, alafu ukiendelea usikia mteule wa, tunaelewana vizuri eh? Yaani kateuliwa na rais ili kushika hizo nyadhifa. Kwa hiyo nyadhifa hizo unapopewa huo wadhifa, unahitaji ujue mambo yafuatayo. Sasa tutoke huko duniani tuingie kanisani. Umechaguliwa kuwa ni mkuu wa idara, umechaguliwa kuwa ni mzee wa kanisa. Hapo ndio tujikite sasa. Uwezo wa kiongozi katika wadhifa au level 1 upo katika nguvu ya mamlaka ya kiti chake. Kwa hiyo wakati huyu kiongozi anapoongoza, lazima ahakikishe katika nafasi ya kwanza ni sehemu ambayo unatumia nguvu ya kiti ulichonacho kama mwenyekiti kutekeleza baadhi ya mambo. Na ndio maana wanakushauri unapokuwa kiongozi usikae muda mrefu kwenye ngazi ya kwanza, kwa sababu utakwazana na watu. Unapaswa kuhama uende kwenye ngazi ya pili ambayo inaitwa relationship au mahusiano. Hapo katika ngazi ya pili, hapo ni kiongozi anapomaliza jukumu lake la utawala kuhakikisha idara anayosimamia inakwenda kwa taratibu, kwa sababu hapo kwenye nyadhifa au kwenye position hapo kuna taratibu, kuna kanuni ya kanisa kama ni kanisani, kuna miongozo yote iko hapo. Lazima usitoke level 1 mpaka uwe umejifunza majukumu yote ya kazi ulionayo, ujue mipaka yako, uongee na nani, unawajibika kwa nani, unamwajibisha nani katika wadhifa ulionao. Mtu akikosea, sheria inasemaje, ili ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria na sio kwa mujibu au kwa takwa la kiongozi. Kwa hiyo kiongozi anapoteuliwa, jambo la kwanza kabla hajafanya jambo lingine lolote, lazima apitie vitu vifuatavyo. Ajue kitu kinachoitwa territorial rights, yani hicho anachokisimamia ajue haki zake zikoje. Namba mbili, aelewe kitu hapo ndani kinachoitwa protocols, Ni nani yeye ni nani, anawajibika kwa nani na anamwajibisha nani. Alafu lazima aelewe kitu kingine ambacho mwandishi amekiandika, traditions, yale ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara katika taasisi anayoiongoza, kama vile kaida au kawaida ambazo zinafanyika mara kwa mara. Unaweza ukasikia kanisa letu na kitu kinaitwa meza ya Bwana, kuna vitu kama hivyo, zile kawaida ambazo zipo na zinakubaliwa ndani ya kanisa uzielewe. Na mwisho uelewe kitu kinachoitwa organization charts. Kama ni wewe mzee wa kanisa, uelewe kanisa lako na uelewe ratiba zake na chati zake zimekaaje. Lakini kama ni mkuu wa idara, uelewe hizo organization charts, au kwenye idara yako nini na nini kinatakiwa. Ujue kuna semina mbalimbali, kuna majuma ya uamsho, kuna majuma ya maombi, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo bado kiongozi yuko kwenye position. Akiruka kwenye position akakimbilia level 2 ambayo tutajifunza kesho, ambayo inaitwa relationship. Hiyo level 2 akikimbilia, atafanya mahusiano mazuri na washiriki, lakini atashindwa kusimamia taratibu, kanuni na miongozo, kwa sababu hata anapofika hao watu yuko nao vizuri, wakiharibu anakuwa laissez-faire, hawezi kuwakemea, hawezi kufanya chochote, kwa sababu yeye mwenyewe amebaki kwenye, amekimbilia level 2 wakati alipaswa kwanza kujifunza kitu hiki kinachoitwa haki, taratibu na vitu vingine vinavyopatikana katika sehemu hii. Na ndio maana nimesema wiki yote mtajifunza kitu hiki kinachoitwa ngazi tano za uongozi. Ngazi moja ya kwanza, usiache ukipewa idara usipokee mafaili, alafu unapopokea mafaili ukaenda moja kwa moja kuyatunza, alafu ukaanza kuongoza kwa uzoefu. Ukikutana na watu ambao wanaitwa white colored people, watu ambao ni watu wa sheria walioko ndani ya kanisa, wakishajua kuna mahali una udhaifu katika kuelewa miongozo ya kanisa, watakusumbua sana. Lakini ikiwa kwenye level 1 umejitahidi kusoma taratibu, kanuni na sheria zote, unapokuja kufika kwenye level 2 hawatakusumbua, kwa sababu wanapokuhuku ili kwamba waweze kukukandamiza, unawaambia kwamba kwa mujibu wa kanuni ya kanisa ukurasa huo na huo imeandikwa 1 2 3. Hivyo kwa hilo unalolisema liko sawa, lakini mimi nimeamua 1 2 3, kwa sababu kinachoniongoza niko kwenye position, lakini pamoja na kuwa ndani ya position bado nimeisoma, naelewa kanuni, na hivyo ninakujibu kwa mujibu wa miongozo inavyosema. Kwa hiyo katika level 1 kiongozi lazima aelewe title yake. Nimesema nini? Uelewe title yako, ujue majukumu yako, unajibu kwa nani, unawajibika kwa nani, ili kwamba kanisa la Mungu liweze kusimama. Kwa lugha nyingine ni kusema lazima mkuu wa idara ajue mipaka yake kwa mzee wa kanisa. Lazima mzee wa kanisa ajue mipaka yake kwa mchungaji. Lazima mchungaji ajue mipaka yake kwa mwenyekiti wa conference, na kwenda kwenye hizo ngazi zingine zote. Hiyo ndio tunasema zile protocols ukishazijua. Kwa hiyo kuna jambo likija sasa, hili kwa mujibu wa kanuni na taratibu hili ni la mchungaji. Sasa ngoja tuwasiliane na mchungaji tuone tunalifanyaje. Lakini mkuu wa idara anasema hili kwenye idara yangu hapana. Kwa mujibu wa kanuni ni nani? Ni mzee wa kanisa. Ngoja tuwasiliane na mzee wa kanisa. Kwa hiyo ukiona jambo hili linakwenda katika hiyo hali, kanisa litasafiri katika hali ambayo haina mgogoro, na Mungu anatafuta kanisa kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiongozi anayetumia nguvu nyingi katika level 1, utawala wake utalalamikiwa na watu wengi. Kesho tutajifunza namna ya kuhama kutoka hapo kwenye mamlaka, kwa sababu ukibaki hapo wewe utakuwa ni mtu wa kuhukumu watu na kufanya nini, hautaweza kuchomoka hapo. Kwa hiyo kesho tutajifunza utakavyotoka kwenye hiyo ngazi ya kwanza uhamie kwenye ngazi ya pili ya mahusiano. Na somo la kesho litakuwa ni zuri zaidi. Mualike tu viongozi waje, kwa sababu mara nyingi tunaingia na migogoro pale ambapo tunasimama tu. Kuta mzee anasimama tu siku ya Sabato hapa, anasoma matangazo, jamani, ibada ya Jumatano sawa, jamani, kufungua Sabato, jamani, tufanye 1 na 2. Alafu ikifika Jumatano humuoni aliyetangaza. Kwa hiyo ameshafeli kwenye level ya pili ya mahusiano. Haya, hawatembelei washiriki, hawatii moyo, na kwa sababu hiyo anakutana nao tu kwenye nidhamu. Ndio maana anasema kiongozi ambaye hawezi kuhama kutoka level 1 anaweza kulalamikiwa vibaya sana na watu ambao anawaongoza. Kwa hiyo level 1 ni sehemu ambayo unasimama kujifunza kanuni, taratibu. Ukishamaliza una adresi kwa kanisa kwamba utaratibu uko 1 2 3. Ukishamaliza hapo unaingia haraka kwenye level 2 ambapo sasa unakwenda kutengeneza mahusiano mazuri na wale unaowaongoza. Nisikilize pia katika hili, kwa sababu nafasi hiyo inampa mamlaka kiongozi. Katika level 1 mara nyingi kiongozi hawezi kufurahiwa na kukubalika na wale anaowaongoza. Na unaposoma mwandishi huyu Pearson amesema jambo moja katika kitabu hiki chake cha You Want to Be a Leader, anasema people will follow you because they ought to. Watu watakufuata, watafuata maelekezo yako kwa sababu wanalazimika kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Kwa hiyo si kwa nia yao, lakini pale ambapo sasa utaanza kuwatembelea nyumbani, ukaomba nao, ukaongea nao vizuri, mwenye shida ukamsikiliza, mkubwa kwa mdogo, hiyo ni level 2 ya relationship. Na hapo sasa wanasema people will follow you because they want to. People will follow you because they want to. Watu watakufuata wewe kwa sababu wanataka kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmenielewa, hebu nyoosha mkono hivi. Kwa hiyo wewe mkuu wa idara unakaa hapa kuita akina mama wote tukutane siku ya Sabato hapa. Mkishakutana mnaongea ongea. Hajawahi kukuona unamtembelea hata siku moja. Haujui hata huyo mama ambaye unamwomba mchango hali yake ikoje. Hujui kama ana mgonjwa nyumbani. Wewe unakutana naye tu hapa kanisani. Wewe umebaki kwenye ngazi ya kwanza, hujaingia kwenye ngazi ya pili. Lakini mkuu wa idara ambaye anatembelea, anamuona huyo mama, anajua shida yake. Nazungumzia idara ya wanawake kama mfano. Anajua shida ya huyo muhusika. Hata akisikia kwenye baraza la kanisa tunapanga magoli kwamba mama fulani mpeni 100,000 goli la kambi, huyo mkuu wa idara atasema yule mama mwacheni, nimemtembelea na ninajua hali yake. Hiyo 100,000 ni kwa sababu hamumtembelei, mngelikuwa mnamtembelea mngejua yukoje. Lakini huyo mama huyo hana kiongozi mmoja anayemwangalia. Mkurugenzi wa shule ya Sabato anapaswa kuwatembelea watu wote waliowekwa mikononi mwake kwa mwaka angalau mara moja. Amefika, amewaona. Kwa hiyo huyo mkurugenzi wa shule ya Sabato atasema kweli na mimi nilimtembelea yule mama, kwa kweli hali yake sio nzuri. Hatuishii hapo. Mkuu wa huduma ambaye ana watu wote ndani ya kanisa atakuwa ameshafanya juhudi za kuwatembelea, naye atasema hali kadhalika. Lakini uishie hapo. Kama yuko kwenye chama cha Dorka, kiongozi wa Dorka naye atakwenda hivyo hivyo, mzee wa kanisa naye atakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kanisa litakuwa linajua hali za watu, na hivyo kanisa litaongozwa. Tunabaki katika matatizo kwa sababu tumebaki kwenye levo ya kwanza ya uongozi. Na levo ya kwanza tutakutana kwenye matangazo, tutakutana hapa kanisani, lakini huko nyumbani hatuwezi kujuliana hali kabisa. Haya ni mambo ambayo ninatamani tuyajue kama viongozi ili kwamba tuweze kukaa sawa. Katika level hii ya kwanza, mara nyingi ni vigumu kujua tofauti iliyopo kati ya kuwa boss na kuwa kiongozi. Sasa sikiliza tofauti hizi mbili. Ikiwa una tabia ya kwanza, wewe bado uko kwenye level ya kwanza. Lakini ikiwa una tabia ya pili, wewe utakuwa unahama kwenye level ya pili. Kwa mfano, sikiliza hii hapa. Namba 1, kiongozi ambaye anang'ang'ana katika level ya kwanza, ambaye ni boss, huwashurutisha wale anaowaongoza, lakini Kiongozi huwafundisha. Yaani ukiitwa kiongozi usiwe bosi. Sema mtu ambaye anakaa kwenye level namba 1 atasumbuka sana katika uongozi, lakini anayekaa kwenye level ya pili ya relationship, yeye mambo yake yatakaa sawa. Kwa hiyo ukiwa wewe ni kiongozi, usiwatie hofu wale wakuogope. Inafika mahali unaogopwa, yaani mtu akikuona anatetemeka, anataka akimbilie begi lako, anataka anajipendekeza, lakini bado umeonyesha umekunja uso, wewe bado umebaki katika eneo la ubosi. Na hivyo anasema bosi huwatia hofu wale anaowaongoza, lakini kiongozi huwatia moyo. Na mara nyingi utasikia bosi anasema mimi nimesema, lakini kiongozi utamsikia anasema sisi tunasema. Pia mara nyingi utamsikia bosi akilaumu watu tatizo linapotokea, lakini kiongozi hutatua tatizo linapotokea kwa kushirikiana na wale anaowaongoza. Hizo ndio sifa ambazo zinambainisha kiongozi na yule ambaye ameamua kuwa katika level 1 anayeongoza kama boss, lakini hataki kuhama hapo alipo. Namba 2, bosi hutaka kuona mambo yanavyopasa kuwa. Nimesema fanyeni 1 2 3, lakini kiongozi huonyesha mambo yanavyopaswa kuwa.